Na tena niko na hasira mingi, niko na furaha na kando niko na hasira. Mimi ni profesa from Bungoma County, nikiwa hapa bunge la Jacaranda, Nairobi, Nairobi Kenya, bunge kubwa sana Kenya. Na mimi nataka kusema hivi, ninataka kurudi nikikosoa mwenzangu ambaye ametoka, tunatoka naye county moja, Bungoma County. Huko ndio kuna maneno, na ukiona mwenzangu anaongea yale ameongea yote, siwezi yaweka 100% ni ya ukweli. Yenye amesema tu moja yenye amesema ukweli ni ya George Natembeya. George Natembeya, tunajua wewe umetushikia mkoa wa Magharibi kama mtoto wetu, umefanya kazi mzuri sana, na wewe ndio unaenda kuwa kingpin kule Western, hatukatai, niko sawa. Hiyo kazi unafanya ni kazi mzuri sana, lakini sisi kama Waluhya nataka niwaambie kitu moja hivi, watoto wetu, kuna makosa tunafanya sana, tunafanya makosa kubwa sana, na hii kitu yenye inatusumbua ni hii kasumba ya kukosa pesa ama ya usangwenya. Mtu ukisimama ukiongelea vibaya mtoto wenu na unaona anatembea vizuri, kijana Sifuna, sioni ubaya yako naye, ameshikana tu na Natembeya kama ndugu yake. Natembeya yeye anarudi gavana, yeye ni kingpin wa Western. Juu Weta naye na Musalia kuna vile walicheza mbaya, Western tukalala. Weta na Musalia wamekuwa kwa uongozi kwa miaka mingi sana. Weta na Musalia mmekuwa kwa uongozi kwa miaka mingi, mpaka mimi niko primary, nyinyi mnaongoza. Hakuna kitu yoyote mnaweza tuonyesha Western kwamba hichi ndio tulifanya tukiwa kwa serikali fulani. Mmekuwa na serikali ya Moi, mmekuwa na serikali ya Kibaki, mmekuwa kwa serikali ya Uhuru, mmekuwa kwa kila serikali, lakini sijaona matunda yenye tunaweza jivunia kama sisi watu wa Western. Mkaacha Webuye Pan Paper ikakufa, nyinyi mkaiwacha kabisa, na ilikuwa imeajiri watu wengi kule Western. Weta, huwezi ona kitu kama hiyo bwana. Musalia umekaa karibu na president. Weta namba 3 Kenya mzima, ulichaguliwa tukafikiria sasa sisi kama Waluhya unaenda kutupresent mahali fulani. Kuna baadhi ya vitu kama industries mingi hazifanyi kazi, watoto wetu wamekosa kazi. Mimi nataka kusema namna hii kama Mluhya, kama profesa, nataka kuongea hii kitu namna hii. Sifuna, mtu asikwambie, mtu asikutishe bwana. Sisi Waluhya huwa tunatairiwa. Mtu asikutishe. Wewe hiyo njia yenye ulichukua, Rigathi Gachagua ni mzee wetu, tunampenda sana. Na sisi ni Wakikuyu ni Bantus. Tunachukua hiyo kura ya Mlima Kenya ndio tunashinda nayo. Sisi mkoa wa Magharibi tuko na kitu 5 point. Mlima wale wa Mlima Kenya wako na kitu kama 6 point. Tukichukua kura ya watu wetu, marafiki zetu hapa Ukambani, hiyo kura peke yake ya hiyo jamii tatu inatosha. Inatosha tu mtu kuwa president. Na ndio unaona sasa watu wanakimbia hapa nje, oh nini wanasema nini Fred Matiang'i. Ule mwenzangu ametoka amesifu Fred Matiang'i sana. Na mimi sikatai, ukipewa kula kuja usifu mtu wako, sikatai. Wewe kuja tu usifu mtu wako, lakini usituambie capacity yenye saa hii Sifuna anatumia. Hiyo capacity yenye Sifuna anatumia, Sifuna anatumia capacity ya juu sana, ambayo saa hii Sifuna anatembea Kenya mzima.
Ni mtu amekufa
George Natembeya, wewe baki tu nyumbani kama mtoto wetu. Baki tu nyumbani kama mtoto wetu, lakini mimi kitu nataka kukusii, kaa na Sifuna chini. Akitoka nje, Sifuna we nao kitu ninakwambianga tu Sifuna, ndio unaona Dennis analia hivi. Ni njaa bwana. Ni njaa mtoto wetu bwana. Ni njaa ndio inafanya Dennis anakugeuka hivyo. Wewe kuja tu hapa Jacaranda, niulize tu mimi profesa, tufanye aje huyu Dennis? Mimi nitakwambia shida ya Dennis ni kidogo tu. Ni njaa bwana. Shida yako Sifuna, shida ya watoto wetu, mpaka hata Wetangula, Musalia, nani. Nyinyi hamtoangi bwana. Naangalia mandugu zetu kule Luo Nyanza, wanatoa kina Orengo, wanatoa, wanapanga watu wao, lakini nyinyi hamtupangi. Tunang'ang'ana hapa Jacaranda tu, tunapika siasa yenu usiku na mchana, hata hamjui tunalala wapi, wengine hata tunakuwa threatened, hamjui hata tuko wapi, na nyinyi muko tu mnatembea na watu wengine, tunawatetea, tunakufa na nyinyi. Nyinyi hamwangalii Waluhya wenu, lakini angalia mandugu zetu Wajaluo wanaangalia watu wao, wanawapanga. Hii ni njaa ndio inafanya wenzetu wanatukeuka, tunaanza kukeukana hivi. Dennis analia kwa sababu ya njaa. So na wakuomba kama profesa, Panga hii bunge ya Jacaranda tu, sisi ndio tunauza Kenya mzima. Na ukisahau bunge ya Jacaranda, mtoto wetu Sifuna, kuna mahali itakumwaka.
Hii game lazima ni watch.
We uko sawa, chukua Kalonzo, tembea na huyu mzee Kalonzo, na sisi tuchukue hii kazi mapema, tutashinda mapema.
Game lazima ni watch. So mimi sikuona ni saa ngapi?
Enda na Kalonzo, tembea na Kalonzo, chukua Gachagua, anza kupangana saa hii.
Lakini ni late hours.
Enda pale Mlima Kenya, chukua mzee Gachagua. Gachagua uko na watu ambao sisi tutakupatia ma CS wengi.
Maliza, maliza bro, maliza.
Kwa hivyo sitakuwa na maneno ambayo nitaongea sana. Ninaongea nikiwa na uchungu, nikisikia mtu mwenzangu Mluya mwenzangu anapinga Mluya mwenzangu.
Hii mambo na kuboost FB unakumbuka niliacha Hiyo subscribers, lakini watu hakuna watu wengi.
Tuache hii mambo ya ukabila na tupendane kama mandugu, tupendane kama mandugu na tushikane beka kwa beka.
Lakini una
Ukienda Mlima Kenya, Uhuru anaongea na Gachagua, wanasikizana.
boost video inapita juu, lakini sasa watu wa kufollow, watu 800 wamefollow
Ukienda Ukambani, Kalonzo ako na wenzake, wanasikizana.
ndio sasa tu nani atakuwa na like, nani atakuwa na comment?
Western haiko Natembeya ametufanyia jambo mzuri, na nakuomba Natembeya, shika Sifuna.
Kitu ya muhimu ni likes na comments, si ndio?
Sifuna enda paka mbele. Saa hii uko juu bwana, saa hii uko juu na uko na wafuasi. Huyu mtu anakudanganya hapa, atakwambia ati Matiang'i.
Kwa hivyo ni
Wewe ukiwekwa pamoja na Matiang'i, Matiang'i ako na watu wangapi?
Maliza, maliza bana. Maliza, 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 maliza.
Matiang'i ako na watu kama 800 peke yao tu. Ukuje uchukue Western, ukuje uchukue Western, chukua watu kama 5 point, uchukue na watu 800.
Maliza bro.
Surely nani anafaa kupewa nafasi? Sisi ndio tuko na nafasi kubwa ya kuenda kwa meza, tujadili, tupewe nafasi yetu ama mkao yetu. Kwa hivyo Gachagua, shika hawa vijana. Mambo imekufanyikia vile imekufanyikia. Shika hawa vijana ukae nao, utupatie kura za huko bwana. Wewe utapewa CS ama PS, tutakupea wengi. Kalonzo, fanya kazi na huyu kijana Sifuna. Matiang'i utapewa nafasi. Utapewa nafasi Matiang'i. Usikuwe na haraka, utapewa nafasi. Na Uhuru wewe usituache, wewe pia tembea na hawa vijana. Uliongoza yako 10, tukaona uliongoza vizuri.
hiyo haita.
Saa hii sisi tunaumia. Unaona maisha vile Wakenya wanaumia. Watu wanateseka mpaka watoto wameamua wanafanya vituko shule. Na watoto nao niliambia Ruto, aachilie kiboko watoto wachapwe shule. Ruto aachilie kiboko kabisa bwana. Aachilie kiboko. Aachilie kiboko itembee, watoto wakuwe na maadili mema, wasichome shule tena. Na si watoto wa masingo mata ndio wanachoma shule, ni watoto wa watu wote. Mimi nimeongea kama profesa. Ruto, rudisha viboko shule, watoto wachapwe bwana. Asanteni.